Haleluya. Neno haleluya manake msifu Bwana, si ndivyo? Kwa nikisema haleluya manake msifu Bwana, amen manake na iwe hivyo, nakubaliana na wewe, tuko pamoja, ndo maana amen. Kwa nikisema haleluya umekaa kimya, ujue umegoma kumsifu Bwana. Haleluya tena. Mungu akubariki sana, lakini nimefurahi kuwaona. Mpanda Girls huwa naiita madhabahu ya kitaifa, kwa sababu mkitoka hapa mnatawanyika nchi nzima. Kwa hiyo ukizaliwa kutoka Mpanda Girls ujue kabisa tunaiathiri nchi nzima, kama ni positively or negatively. That's why muda mwingine mazingira yanakuwaga na vita, kwa sababu sio vita ya kata, hii sio shule ya kata. Si mnanielewa kitu naongea eh? Si mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo manake Mungu amekupa heshima ya kuja kwenye madhabahu ya kitaifa, kwa uwe na mipango ya kitaifa from national level na kuendelea huko mbele. Haleluya tena. Lakini nitakapokuwa nafundisha nikukazie namna ya kuandika. Haleluya. Kuna muda labda nasema fungua Yohana, sio labda fungua Mathayo 5 mstari wa 8, inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana, si ndivyo? Wewe usiandike tu Mathayo 5:8, utazikimbia hizo notes, utazipenda. Yaani kwa mfano Mathayo 5 mstari wa 8 unaandika kuhusu moyo safi, kule mbele unaweka neno ambalo wewe umelipata pale, si umenielewa eh? Maji kuwa divai unaweka ili ukipitia notes unajua penye maji kuwa divai ni hapa. Kuna watu hapa wamejifunza semina nyingi wanakimbia notes zao kwa sababu hajui concept hii ilikuwaga wapi. Kwa akiangalia vifungu vitupu anakata tamaa. Kwa daftari linatundikwaga tu kila semina yupo. Kwa jifunze kutupia kale uliko kapata ndani. Sema amen. Lakini pia neno lolote lazima litoe sauti. Hebu sema sauti. Haja nijibu mtu, hebu sema sauti tena. Sauti. Wangapi amewahi soma Biblia? Anasoma mstari alafu baadaye anasema aha, ye mwenyewe yani anasoma anafanya mwenyewe. Aha, nani amewahi mtokea? Kwa nini umesema aha? Maana uliposoma kuna kitu umekisikia kutoka kwenye yale maandishi. Usipokuwa unasikia kitu unaposoma Biblia, itakusaidia kubishania mtaani na kuwa na vifungu vingi, lakini sio kubadilisha wewe. Kwenye digestion ukimeza mahindi ya kukaanga yale, jiandae tu chooni yatatoka vile vile. Kwa hiyo yakitoka vile vile uwe na uhakika hayana impact kwenye afya yako. Yakitafunwa, ukiona digestion umetafuna kwa mdomo, meno yakatafuna, ikaja tumboni, enzymes zikasaga saga, unaenda chooni kimechange hadi color, ujue kimeacha impact. Ukiona yametoka mahindi meupe vile vile, una hasara, ulilizubaisha tumbo uonekane umekula, lakini kiukweli nothing. Sasa nitakapokuwa kuna vitu naongea, ukiona muda mwingine nimeongea vya kibiolojia, mimi ni mwalimu pia wa biolojia. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kuna muda naongeaga maneno etymologically. Mwambie jirani yako etymologically. Maana yake nini? Jifanye umeshanielewa tayari kwa Kiswahili. Etymologically maana yake kama inavyoundwa, si ndivyo? Yaani kimuundo, kiasili, si ndivyo? Aya, Mungu akubariki sana. Nimejitambulisha, lakini mama yenu anawasalimia pia. Nina watoto watatu. Bwana mjatikia wamekuwa wachache wengi, hamjanitia moyo. Wangapi? Watatu. Haya, kadiri Mungu alivyotupa neema tunao hawa watatu. Na okay, tutaona huko mbele Mungu akitupa neema. Wangapi wanategemea kuja kuolewa baadaye?
Hapo umepiga vigelegele kwenye utambulisho wangu wa mkupigaga. Kwa ni ishu za kimalengo. Sasa nataka kuanza. Roho wa Mungu, ninakushukuru mno kwa ajili ya mambo yote yaliyofanyika hapa. Ruhusu utukufu kurudie wewe kwa kila tendo jema utakalolifanya. Riko rimasi, sante kwa utukufu wako mwingi. Mungu, ninashuka ili wewe uinuliwe. Thy kingdom come, ufalme wako uje hapa ili mapenzi yako yatimizwe. Roho Mtakatifu, jitetee na kujithibitishia matendo yako makuu. Rabi Yesu Kristo, mwalimu mwema, tufundishe kwa lugha nyepesi. Roho Mtakatifu, tushuhudie. Mimi na nguvu ndani yangu za kuachilia neno. Neno lako likatoke kwa nguvu kubwa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaombea akili zikapate ufahamu. Waliozuiliwa kuelewa, damu ya Yesu ikafungue sasa. Right now in the blood of Jesus Christ, in the blood of the Lamb, kwa damu ya mwana-kondoo, tangaza kufunguliwa. Bwana Yesu, achilia maarifa, tuvushe tena, wekeza ndani yetu hazina, fukua visima ambavyo Wafilisti walivifukia. Rikaremeshepakasiki, kwa jina la Yesu Kristo, na haribu kila roho za visasi kwa damu ya Yesu Kristo. Thibitika sasa kwa kulifunika kusanyiko hili kwa nguvu nyingi, katika jina la Yesu. Tujaze uweza wako, nguvu zako na mamlaka vikathibitike kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba nikiamini na kushukuru, amen. Koleza tena, sema amen. Somo ambalo tutaenda nalo lina kichwa cha somo kirefu kidogo. Imeandikwa hivi: unda mwingiliano, unda mwingiliano kati yako na Roho Mtakatifu. Unda mwingiliano kati yako na Roho Mtakatifu ili ufanikiwe katika kila eneo la maisha yako. Ili ufanikiwe katika kila eneo la maisha yako. Jesus. Na nguvu za Mungu zimetufunika. Unda mwingiliano kati yako na Roho Mtakatifu ili ufanikiwe katika kila eneo la maisha yako. Sema neno maisha ni mjumla. Maisha linatengenezwa kwa staili nyingi. Watu wanaposema huyu ni mpole, maanake kuna staili nyingi zinazomdefine mpaka aitwe mpole, si ndivyo jamani? Kwa unaposema maisha yake ni mchaji, hawasemi tu vile unavyosalimia Bwana Yesu asifiwe. No, it is beyond that. Kwa tunaposema unda mwingiliano kati yako na Roho Mtakatifu ili ufanikiwe katika kila eneo la maisha yako. Ndio maana mtu anaweza akasema huyu jamaa kiuchumi maisha yake yako vizuri, ila kiafya hayuko vizuri. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kumwamini Roho Mtakatifu wewe kwenye eneo la maombi tu, na ukashangalaizi unanena hadi raha unasikia bubujiko, lakini kwenye fedha. Kuna mtu anaamini kabisa Roho Mtakatifu nikiomba kwa ajili ya kichwa anaponya, ila tumbo linavyoumaga hapa hapana. Kwa hiyo Ni roho yule yule ambaye anaponya kichwa, ila amenyimwa kuingilia kwenye eneo la tumbo. Rudia tena kusema ameni. Sijakusikia, rudia tena kusema ameni. Alafu koleza zaidi kusema ameni, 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 ameni. Kwa hiyo kwenye kila eneo la maisha yako, kama kuna eneo nafikiri una nguvu, basi lile eneo lenye udhaifu, kilichopungua basi ni vile Roho Mtakatifu umempa mipaka. Kwenye physics na kwenyewe wanaruhusiwa. Kwenye Kiswahili mwingine anasema mimi Kiswahili kwenye sarufi niko vizuri, vitabu hivi mavitabu unatukana hadi matusi aliyeleta kusoma vitabu kwenye Kiswahili. Moyo mtu anatukana hadi ambaye hajamuona, eh? Yaani kuna mijitu mijingi, ili vitabu alileta vya nini? Yaani amekasirika anagombana na maandishi. Mwite Roho Mtakatifu, ruhusu aingilie. Rudia kusema ameni. Amen. Koleza tena. Amen. Kazia zaidi. Sasa lengo la somo hili ni kujua namna unavyoweza kumfanya Roho Mtakatifu. Lengo kujua namna unavyoweza kumfanya Roho Mtakatifu ahusike kiutendaji katika maisha yako yote. Tunataka kujua namna unavyoweza kumfanya Roho Mtakatifu ahusike kiutendaji katika maisha yako yote. Asihusike kama shabiki, ahusike kikazi. Mwambie jirani yako ahusike kikazi. Ahusike kikazi. Kuna uwezekano umejazwa Roho Mtakatifu lakini hauruhusu, yani huwezi kumfanya ahusike kikazi. Na madeni na madeni, huku deni, huku deni, huku deni. Mungu wangu, Baba nipe tu amani. Deni linafutika ukipata amani, si ndivyo? Halifutiki. Sasa anza sasa kusema nataka Roho Mtakatifu atende kitu. Sio tu aongozane na mimi nikiwa na madeni. Afanye kitu nione matokeo madeni yakiondoka. Atende nini? Si kama mtu ananielewa hapa jamani. Nisikilize vizuri. Si kama kwa kiutendaji, maana tunataka tuoke. Roho Mtakatifu anaweza kutenda nini? Unajua kuna watu wamejazwa Roho Mtakatifu kwa amestarehe tu kama alivyokaa kwenye vilindi vya maji, lakini hawajaona performance za Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna namna unatakiwa ufanye ili Roho Mtakatifu aanze kujidhihirisha. Hivi unajua kuna watu anaweza kawa ameokoka na amejazwa Roho Mtakatifu ila haneni. Punga mkono namna hii kama unanisikia. Kwa swala kunena au kuto kunena, unaweza usinene na ukawa na Roho Mtakatifu, ila wewe hujaruhusu kiutendaji ili anene ndani yako. Si kama mtu anaelewa, eh? Yaani kuna ile hujakaa mkao ambao nikiingia kwenye maombi sasa nataka Roho Mtakatifu anene. Napokuwa nimejiachia kwa kuwa nimeweka mazingira mimi. Shida sio Roho Mtakatifu, shida ni mimi nimemnyima atende nini kwangu. Wangapi wanasema tunakuelewa kwa sehemu? Kwa hiyo siku moja huu shuhuda nimewarudia rudia sana. Siku moja niliwahi sema mimi Mungu nataka kunena kwa lugha, kwa sababu mimi nimeombewa vya kunena hivyo na nilikuwa sineni. Nusu kipara kiote hapa, maana kila mtu anaweka mikono, pokea kunena, unadondoka tu chini kwa sababu wenzio wamedondoka, ila kiukweli wewe uliogopa kubaki peke yako pale kwamba utasimama uonekane pepo, na unafahamu wahubiri wa sasa hivi udondoke, unasukumwa nenda kudondokea ng'ambo ya mto huko. Kwa usalama wako ujiangushe tu mwenyewe, na mwingine unaanza kupiga ai ai ai, kumbe hakuna chochote tu. Kwa nini? Kwa sababu shida haikuwaga Roho Mtakatifu, ilikuwa ni mimi. Sikufanya mazingira aanze. Na ndio maana hata wakati wa kuomba unaelewa ambayo unaomba. Kuna muda unazama kabisa, unaanza kuhisi connection, alafu ni kama vile unaibuka tena. Umewahi wale wanaokaa kwenye mtu wanaelewa. Yaani ukitaka tu kunena unaibuka tena nchi kavu ili uone. Yaani unaona yasija kawa mapepo. Hata mimi niliwahi kemea, nilijua ni mapepo. Baba nataka kunena lugha ikija mdomoni.
Nashtuka akili, shindwa shetani, shindwa. Alafu narudi Roho Mtakatifu, nataka kunena, ila Mungu mvumilivu haijawahi kutokea. Kwa hiyo kunena, shida sio Roho wa Mungu, shida ni wewe hujafanya mazingira afanye kazi hiyo ya kunena. Kusamehe, Roho hawezi kushindwa kusamehe, kusababisha usamehe. Wewe hujafungua. Kuna muda unasema sasa mimi ile jambo nimesema nasamehe, nasamehe yani. Nasamehe yani, nimesema nasamehe, nasamehe yani. Alafu bado sasa lakini kaniambia chizi, aliniona wapi naokota makopo? Yani at the same time, yani unasema nataka kusamehe, at the same time unasema kumbe kaniona mbwa, si ndivyo? Haleluya tena. Haleluya tena. Hivi unajua sikusikii naposema haleluya tena. Mbona kwenye kumbi za nini mnakuwaga na vibe kubwa? Sina sema haleluya. Baba, nataka kunena Roho Mtakatifu, nataka kunena, nataka kunena. Lakini zahebu tunalo sali hapo hapo ushapiga kona, yaani unanyosha katikati ya kutaka kunena umepiga kona. Lakini zahebu tunalo sali, watu watanichukuliaje? Ushapiga kona. Ukitaka kunena wewe turuhusu Roho wa Bwana, njoo, njoo unene na mimi. Fanya kazi ya kunena ndani yangu. Fanya kazi ya kubrush ufahamu wangu. Nataka nikuambie, wengi tumempa Roho Mtakatifu nafasi ya kiutendaji kwenye baadhi ya maeneo. Kwenye maeneo mengine unasema hili nitakomaa nalo. Linakuumiza, unakomaa nalo. Nani ananielewa kwa sehemu tunapoongea hapa? Lakini tunapoendelea kujifunza hiki kitu cha kiutendaji, nataka nikwambie Roho Mtakatifu hayuko kama mtazamo wa watu ulivyo. Nisikilize mwanangu. Roho Mtakatifu hayuko kama mtazamo wa watu wanavyotaka au wanavyouona. Ndio maana wengine Roho Mtakatifu amemilikisha kimakanisa. Anajua sisi ndio tunaye. Kama kanisani kwenu tu ndio yupo, ujue ni mdogo sana, sio wa Mungu. Wa Mungu anajaaga, sema anajaa. Kwa ile mipaka ndio umeiweka wewe. Roho Mtakatifu ili aje ndani mwako, lazima utasikia neno lazima, 1 2 3, lazima, lazima. Ayeye. Ukiona ni roho ambayo unaweza ukamfafanua ukammaliza, ujue sio yule. Roho Mtakatifu ni mkuu kuliko ufahamu wa mwanadamu. Na ndio maana kuna mtu unamchukia na ananena. Ujue wewe una hicho kitu. Kwa kuna namna ya qualities zake, kuna vigezo, kuna ubora wake ambao anaona kuliko wanadamu wanavyoweza kuona. Haleluya. Kuna mtu anaokoka, unamuongoza sala ya toba, anadondoka chini na ananena mpaka kama waombaji anaenda kumsikiliza vizuri, au anatania na nena leo leo huyu. Si amezoea kwamba lazima apite semina ajazwe misimamo. Umewahi jazwa misimamo wewe ya Roho Mtakatifu alivyo? Sasa kuna muda anapitaga shortcut. Mnakumbuka wale waliokuwa wamejifungia wanaogopa kutandikwa na Wayahudi, wanafunzi wa Yesu. Wamekaa pale wanashauriana sio na nini, wanaongea pale, tutafanyeje sasa? Sterlingi wetu ameondoka, Yesu wamepiga, wameua. Wewe Petro mwenzetu sasa, wewe nianze tu mimi hapa. Kwa kila mtu amekaa, alafu akashangaa Roho wa Mungu ameshuka mle ndani. Wakaanza kunena kwa lugha. Wale waliojifungia wakatoka nje. Huyo Yesu tunayemhubiria ni wa namna fulani. Waliokuwa wamejifungia. No physical barrier can hinder the operations of the Holy Spirit. No physical barrier. No physical barrier. Hallelujah tena. Hallelujah. Sijui kama watu wananielewa wanavyosema hallelujah. Kwa hiyo namna ya kujua unavyoweza kumfanya Roho Mtakatifu ahusike kiutendaji, yani kikazi, yani katika maisha yako yote yote, yani namaanisha kwenye kile eneo. Mungu, naenda darasani. Hivi unajua mpo hapa watu, mpo. Siku amekupanga kwenye kikundi kuhubiri, unavyotulia, unavyotepeta pale kutafuta uso wa Bwana. Lakini wakati wa kwenda kusoma prepo utafutaji uso wa Bwana. Wangapi akitaka kwenda prepo sasa, Roho Nisaidie Roho Mtakatifu, naenda kusoma, nisaidie. Wangapi wamewahi tengeneza mazingira hayo? Kumbe hapo mko vizuri kiroho. Usije kama umenitia moyo ukapunga mkono lisionekane wewe ndio sio wa kiroho. Sasa Roho Mtakatifu angehitaji hivyo. Na kuna mwingine ili aombe vizuri siku hiyo mpaka mumpange. Umeona ile kwamba wakikupanga leo ndio utakayehubiri, unafunga hadi kufunga. Baba, naomba kaonekane Mungu wa Israeli. Ukitoka tu madhabahu unasema chakula cha mchana kile nimalizie na mimi nile kidogo. Mfungo unaanza kulipiza milo yote uliovuka. Maandazi mniwekee hapa. Ile chakula cha mchana mniwekee hapa. Cha jioni tutaweka hapa. Yaani unafidia chai ile asubuhi na maandazi matano, lunch unapiga na baadaye unamalizia. Yaani uliweka pause. Yaani ulijisubirisha unafidia vyote. Leo nitasimama mbele za watu, Mungu nisaidie huko basi. Sasa vile ambavyo unatulia kujiunganisha na Roho Mtakatifu afanye kwenye kuhubiri, Mungu angetamani hivyo kwenye maisha yako yote ufanye hivyo. Naenda likizo, Roho Mtakatifu nisaidie. Si unajuaga kuna watu hapa mnatokaga mko fire, ukitoka likizo ushapoa more than barafu, mpaka umefika mahali unaichukia likizo. Ukisikia tu unafunga, Roho Mtakatifu tusaidie tusifunge. Tusifunge kwa sababu kwenu wanakusumbua. Tuache sisi tufunge. Sasa ndio ile mtu anasema Roho Mtakatifu. Unajua mimi nilikuwaga nikifunga shule, muda wa kufunga shule nilikuwa na wiki kama mbili za kuombea likizo yangu. Naomba upako nikiwa likizo. Naomba nguvu za kimwili. Yaani kule kwetu sisi tunalimaga. Naomba nguvu za kimwili. Naomba mambo mengi ambayo nikienda likizo siathiriwi. Kwa hiyo nilikuwa naweza nikafunga nikaenda shambani tukalima sio na ng'ombe kuanzia saa 9 mpaka saa 12 asubuhi, mmemaliza mnaanza kulima kwa mkono mara mpaka saa 8. Saa 8 ikifika niko kanisani. Na sikuwa napunguka. Kwa nini? Roho Mtakatifu nilishamruhusu afanye vitu. Hujanisikia? Kuna watu mnaogopa hapa. Yaani hata kivuli chako unakiogopa. Ni kwa sababu ya kumwambia Roho Mtakatifu, hebu tenda jambo kwenye mahali pa kuogopa. Replace ujasiri kwenye hofu. Ndio wengi mko hapo, ukianza kusimulia mambo ya majini, hata kama kitanda chake kiko pale, haendi. Haendi. Hata kutoka huyo huyo anarudi tena. Ukienda kwa jirani, wewe unajijua muogo, naangalia mapicha yale ya vitisho yale. Wakati wa kurudi nyumbani sasa. Nisindikizeni na sisi tunaogopa ndo kabisa. Na unajua mama atakaposhusha mkongoto huo lazima ukalale tu nyumbani. Mbio zake sasa. Mbio zake. Ukifika nyumbani, sirudi tena. Kesho umerudi tena kwa jirani. Kwa nini uteseke? Roho Mtakatifu, kwa sababu hofu inaua vingi ndani ya mtu. Ni silaha kubwa sana ya shetani, hofu. Ndio maana leo Mungu anataka uimbe hapa. Hofu inaweza kaua uimbaji wako usionekane tena. Sasa ruhusu Roho Mtakatifu aingilie hapa akusaidie kazi. Sema Roho Mtakatifu nisaidie kiutendaji. Na unajua akifanya jambo utajua. Na ndio maana mahali popote ambapo mtu kamruhusu Roho Mtakatifu amsaidie, hawezi kuwa na kiburi, kwa sababu hata yeye anajua kabisa hapa sikuaga mimi. Bwana Yesu asifiwe tena. Haya. Haya. Sema na wewe haya. Sema tena. Sema tena ili usisinzie baada ya uji na sado ya uji uliokunywa. Haya, haya. Madamu ametufundisha kitu kizuri. Sasa neno mimi nitafafanua kichwa cha somo kwanza. Nimesema unda mwingiliano kati yako na Roho Mtakatifu ili ufanikiwe katika kila eneo la maisha. Nimekuambia kila eneo, si ndivyo? Nimechambua. Usiwe tu na upako kwenye eneo fulani. Lilo naloshindwa mwambie husika. Husika Mungu. Nataka nikwambie kuna siku utakapokuja tena utakuwa unashuhudia tu. Na ndicho ambacho kinatutofautishaga wengi. Hasa ni changanua ya maneno maana zake. Hilo neno unda. Unda nimeweka hivi tafsiri yangu. Maana yake kusanya vitu mbalimbali vitengeneze kitu kimoja. Unda. Kusanya vitu mbalimbali vitengeneze kitu kimoja. Umba, kuanzisha kitu.
Kutoka sifuri mpaka kiwepo. Punga mkono namna hii, nimeona action of porridge ina obey Le Chatelier principle. Haleluya, haleluya. Ukiona unasinzia mwambie jirani, wewe unanishtua. Haleluya, haleluya. Na ukimshtua mwambie mhubiri hajakuona. Nisikize. Unda manake nini? Unda manake kusanya vitu mbalimbali vitengeneze kitu kimoja. Mfano, ukitaka kuunda baiskeli ni pale unaponunua si steering, unanunua si ile frame yake, unanunua tairi, unafunga, unafunga, inatokea baiskeli. Wewe umeunda, umefanya assembling. Si mnanielewa eh? Kwa hiyo tunaposema unda mwingiliano, maanake kuna vitu mbalimbali vinatakiwa vihusike ili mpaka mwingiliano huo utokee. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa kuunda tumesema ni kukusanya vitu mbalimbali kinatengeneza kitu kimoja. Kuumba ni kutoka sifuri, kitu kinatokea. Kwa ukitaka kuumba baiskeli maana yake kuwa hakuna chochote, wewe ndio unafinyanga cha kwanza unaweka, unafinyanga cha pili unaweka. Kwa kuumba kunaanza kabla ya kuunda. Haleluya, haleluya. Haya, neno lingine ambalo tumetumia ni mwingiliano. Hebu sema mwingiliano. Hivi leo amjibu leo. Sema mwingiliano. Haya, mimi nimeandika hivi, mwingiliano ni ushirikiano au uhusiano. Mwingiliano ni ushirikiano au uhusiano unaofanya vitu au watu waathiriane. Mwingiliano ni ushirikiano au uhusiano unaofanya vitu au watu waathiriane. Punga mkono tena namna hii. Okay. Unaposema mimi ni mtoto wa mzee Emmanuel, tuna mwingiliano na yeye genetically. Ongea na jirani yake genetically. Jirani yangu tuna mwingiliano naye, sio genetically. Si umenielewa eh? Kwa kiwango cha mwingiliano ni kiwango cha athari, kina define athari. Wamama si mnajua wapo wengi? Mbona mjibu? Nasema wamama si mnajua wapo wengi? Wababa si mnajua wapo wengi? Hivi kila mtu akifa mtaani kwenu naumia sawa sawa na mtu akifa kwenu? Kilicholeta madhara ni mwingiliano. Kwa mwingiliano mkubwa unaathiri zaidi. Ndio maana ulifika shuleni hata kutembea hujui. Hujui hata kutembea. Ukapata rafiki anakutrain vitu, baadaye amekuathiri, sasa hivi unatembea hata kwa madoido. Wanaokufahamu wanajua ulikotoka. Lazima uwe na uwezo wa kuathiri. Jambo likitokea mkiwa kwenye mwingiliano linaathiri. Unaona mtu anapigwa kibuti na anazimia, lakini ukimuuliza wewe si yule mahusiano hata genetically kiukoo, anasema kuna namna ambavyo tumefanya tumeingiliana kiasi cha kwamba likimpata jambo limenipata mimi. Si kama mtu ananielewa. Na ndio maana lazima ujifunze mipaka ya mahusiano. Mwingiliano ni mahusiano. Wewe kuna mtu unajua kabisa huyu ataniliza huyu. Wewe najua nasali, nikopeshe tu hela, yani nikopeshe tu hela. Yaani mimi ndio utakaponiona ustaarabu wangu. Huko muone kuna saa wewe huyu unamfahamu. Sema kweli, yani mtu anataka kutapelete, sema kweli. Kweli kweli kweli, walai tena. Kweli haki ya Mungu tena. Kweli, sema kweli. Haya, umetoa hela sasa. Tena nakupa hii uwe macho. Hii nauli ya kurudia nyumbani.
Si, watanikata masikio nisiporudi nyumbani. Haya. Sasa unasema yani jamaa shetani ameingilia. Wewe utamuona shetani, utakuwa unawaza hela yako tu. Kwa kilichokuathiri ni kwa sababu ya mwingiliano. Kwa mwingiliano unaruhusu miliki pande zote. Kuna portion of possessions. Kuna vinafasi vya umiliki. Haleluya tena. Umeelewa mwingiliano eh? Kwa hiyo kadhalika ukifanya mwingiliano tuna Roho Mtakatifu, hatutaiona tabia yako peke yako, tutaiona na tabia ya Roho Mtakatifu ndani yako. Na kama naweza kuathiri, tutashangaa aliyekuwa na kiburi, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshaingia, anapindua kiburi, anaweka vitu vingine tena pale. Ambaye alikuwa hawezi kuomba. Unajua kuna muda maombi yasipochanganya watu wanaomba kistaarabu. Oh, haleluya Yesu, wewe ni mwema, uliovusha wana Israeli bahari ya Shamu na nini na nini na nini. Unaongea kistaarabu, nguvu zikishuka unashangaa. Sasa unasema si alikuwa anaomba kistaarabu huyu. Mwingiliano ukiingia ndani yako haui wewe. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako haui wewe. Anaathiri namna ya kuwaza kwako. Mimi tu nife tu, nifage tu, nifage tu. Alafu akishaingia unashangaa wewe mwenyewe ulikuwa unasema ufage. Bodaboda ikipita karibu na wewe unakimbia. Wewe ulifikiri kufa ni kufanyeje sasa? Mwingiliano. Nimekata tamaa kwenye maisha yangu, au Mungu hakuniandikia kusoma. Ruhusu aingilie, utashangaa unachokiwaza. Hamjanielewa? Mtu anapokuwa amekata tamaa, anapokuwa amekata tamaa kwenye maisha, kinachofanyika tunamshauri, si unaelewa eh? Yaani mimi sioni mbele, hebu kaa hapa hivi, unajua 1 2 3, unajua hiki na hiki na hiki, unajua hiki na hiki na hiki. Kwa nini tunasema naye? Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana 6 mstari wa 63, anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, kwa sababu maneno ni nini? Ni roho. Kwa anapokuwa naongea na wewe, manake anaachilia roho kinyume na roho iliyokaa ndani yako. Unashangaa yule yule ambaye alikuwa amekata tamaa totally ananyanyuka ni mpya. Alikuwa hawezi hata kuomba, unashangaa anavunja hivi. Unajua kuna mtu wamemsimulia mapepo, majini, si manini, kwamba yanatisha na nini na nini, yaani unaogopa kuliko kawaida. Na si niliwaambia kila mtu ana jini lake, ana jini fulani ambalo anawaza kichwani, si ndio? Yaani leo nikiwapa makaratasi wote, choreni jini, kila mtu atachora jini lilomo wapi? Au mtachora wote la aina moja? Sasa kile kitu kimemtia hofu. Sasa huyu mtu anaanza kuongea, unajua ni vitu vidogo, mapepo ni kitu kadogo sana. Ukisimama namna hii unashangaa aliyekuwa anaogopa anaamka na usiku nabomoa, nateketeza. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwa anaambiwa maneno alikuwa anaachiliwa roho ndani yake. Kwa hiyo badala ya kuwa ameingiliana na hofu, sasa anaingiliana na ujasiri. Maisha yake yawe kama mwanzo. Rudia kusema amen. Kazia tena. Unda mwingiliano kati yako na Roho Mtakatifu ili ufanikiwe katika kile eneo la maisha yako. Roho Mtakatifu, athiri kufikiri kwangu, yaani ingilia kwenye kufikiri kwangu. Hujawahi ona kuna mtu alisema siji kumsamehe baba yangu, siji kumsamehe mama yangu, alafu Roho Mtakatifu akiingia unashangaa machozi yako hapa, unasamehe hata muhusika hayupo. Jamani, mimi nilikuwa na kiburi mimi, sijui hata kimeenda wapi. Roho Mtakatifu mwanangu akiingia, tabia za Mungu zinaingia kwako. Haleluya. Kiroho tusijikaze, utachelewa sana. Wanachekaga wapendwa, wakati wa kutoa sadaka ndio unaona adabu za waumini. Wameweka mikono wote namna hii, wametepeta, utafikiri wa rohoni. Sasa jichanganye umkanyage, atakufyatulia matusi, utafikiri sio yule ambaye alikuwa na. Au muda mwingine kuna sehemu fulani kuna mtu alikata jicho, alimkata jicho, ilikuwa si sikukuu ya wamama, Kama hivi baadaye akahubiri yule mama, kahubiri, alafu akasema mama fulani omba, kumbe mama fulani hajui kuomba. Akamkata jicho yule tu, akaamua badilisha, samani aombe fulani. Yaani kuna namna ambavyo yani tu mtu kariati, unajua tu kabisa huyu alitepeta tu kimfumo, lakini moyoni hayuko hivyo. Unda mwingiliano na Roho Mtakatifu. Usiishie kujikaza mwanangu. Si unaonaga mtu anasema mimi na mihemko ya tamaa, Mungu anisaidie. Mimi nimesema sihemki tena, sihemki tena. Hauhemki sio kwa kusema tu, mpaka roho ya kibabe iingie itakayo suppress. Sema kusuppress. Itakayodhibiti ubabe mwingine ulioko ndani yako. Hivi wewe waoni wakaka, mbona uchanganyikiwe mwenzangu? Mmebeba roho tofauti. Wewe umeingiliana na roho hii na huyu kaingiliana na hii. Sasa advantage ya hizo roho tutaziona kwenye tabia ya mtu. Rudia kusema amen. Koleza tena kusema amen. Kazia tena kusema amen. Hivi ninavyosema kuna mtu anavuta hisia sana. Mwalimu, lakini mimi nitaweza kweli pale? Sitoboi pale. Sitoboi. Ni kwa sababu hujajua uwezo uliomo ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio maana angetamani asogee. Ndio maana angetamani aingiliane na maisha yako, alafu uone kila hatua unafanikiwa. Kila hatua unafanikiwa. Kuna muda tunaomba sana muda mrefu, lakini kunawezekana tunaomba kwa kukalili maneno, alafu wala tuna mwingiliano na Roho Mtakatifu. Sababu ukiwa na mwingiliano na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndo anaachilia neno linalotakiwa kuombwa kwa wakati huo. Ndio maana kuna muda mtu anasema leo nafunga, nitakuwa na ajenda zangu 10. Mungu fukuza ya kwanza, Mungu fukuza wapangaji wote pale tunapokaa. Ya pili, sina nini na nini na nini. Ya tatu, Mungu hakikisha baba ananitumia kila mwezi hela. Hivi kaandika zile ajenda. Sasa siku ya mfungo ndio leo sasa kwenye utakaso. Baba ni rehemu, Baba ni rehemu, nitakase. Ukitaka kuomba zile ajenda, Mungu anasema omba toba. Ukiomba toba ni kama unachelewa. Huwa anachekaga wenye huduma ya kiinjilisti watanielewa zaidi. Yaani kwenye huduma ya kiinjilisti toba ni kama inakuhamisha kuvunja, si ndivyo? Inakukwamisha ya kuvunja. Yaani kwa mfano huyu ana mapepo, ngoja tuombe toba kwa ajili yake. Toba gani? Pepo ile tulifyatua. Kwa hataki, yaani anataka akomae kwanza na tatizo kabla ya kumhusisha Roho Mtakatifu. Haya sasa fikiria sasa. Kumbe mbinu ya hapa ilikuwa ni kuomba toba. Unaanza tunavunja, toka nangua, toka nangua, toka stoki, stoki. Stoki, toka stoki. Sauti zinaanza kupungua baadaye ndio unaanza moto unawaka sasa. Sasa mbona mkuanzia moto mwanzoni au ndio mnapumzika? Ndio staili ya kupumzikia. Ni damu ya Yesu. Tumuombee toba jamani, tumuombee toba kwanza. Mbona mkuanzia mwanzoni toba? Mligoma mwingiliano na Roho Mtakatifu. Na ndio maana uzuri wa Roho Mtakatifu hana aibu. Atakwambia pasu pasu. Hata kama mpishana mwenzao atakwambia wewe ndio kikorofi. Unataka kujitetea pale ni kama mtu amekusikia amezidi tu yeye mwenyewe amezidi. Roho Mtakatifu wewe ndio mkorofi. Kwenda kuomba toba atanichamba. Wewe ndio mkorofi. Ndio maana ukiingiliana na Roho Mtakatifu unakuwa salama kuliko kawaida. Hivi unajua kuna mtu unapomwomba msamaha ndo anaumia kuliko vile ambavyo hujaomba msamaha. Yaani unapoomba msamaha, yaani vile umeingiliana naye kwenye hilo eneo, unashangaa kuna namna nakupa majibu. Hivi unajua kuna vitu wewe unaulizwa ulikuwa huna jibu, baada ya kuulizwa unashangaa jibu limepatikana. Alafu utasema ah, huyu jamaa ana hekima, kumbe moyoni unasema wewe ungejua lilitokea kama dharura tu hilo jibu. Unatamani usiulizwe yanayozidi hapo. Mwingiliano ana cover to our point of weaknesses. Weka mkono namna hii, sema ameni tena. Nikwambie mwanangu, hakuna mtu atakayefanya juhudi ili ashinde vita ya maisha yake mpaka Roho Mtakatifu aingilie. Si mnasikiaga kwenye biology tunafundisha kwamba ukisha balehe au ukisha vunja ungo, hakikisha unafanya mazoezi magumu ili kupunguza tamaa. Hivi wewe mwenzangu, wewe Yaani mazoezi ya kuzunguka nyumba mara mbili yapunguze tamaa. Wanajeshi wanafanya usiku kucha na wanazini. Yatakuwa ya kwako ya kuzunguka ukuta mara mbili ya kuachishe tamaa. Maana kuna vitu vingine, fanya mazoezi ya kutosha hivi na hivi na hivi, utakuwa umechoka. Wewe unachoka ya kuzunguka uwanja mara mbili. Kwa utagundua unamhitaji tu Roho wa Mungu. A suppress weakness, arise strength. Mtu ananielewa anachosema? Na ndio maana katika kuomba kuna wengi wanapoomba wanajilinda. Nasema napiga majini ya ukoo, napiga yule babu wa Mwanza yule ni mtata bwana, naomba ingilia kati. Unamfafanulia Yesu, na maanisha yule babu fulani, unamtaja na jina na nini na nini, lakini Roho Mtakatifu angetamani tutulie kitu fulani. Unapoingia kuomba, yeye anakupeleka point of interest. Unashangaa umeomba. Ndio maana kuna muda ukiwa unalazimisha, analeta kunena kwa lugha ili uombe kadiri anavyotaka Mungu, sio unavyotaka wewe. Na ndio maana mara nyingi ukazama ukiomba kwa kunena kwa lugha, unakuta ukimaliza huku ndani kwepesi. Kumbe sikio ulikuwa unasema Mungu nisaidie nipate wani, nisaidie nipate wani. Alafu Roho Mtakatifu anasema wani ni kitu kidogo, mzazi wako atakufa. Sasa wewe ulikuwa uelewe, anakupeleka kunena kwa lugha, kumbe unaombea wazazi. Unaona, leo nimeomba kwa kweli. Roho Mtakatifu anacheka sasa, ulikuwa unaombea mzazi wani. Sio kama mtu unanielewa vizuri. Na ndio maana jifunze kuomba kwa Roho. Kwa nini? Ruhusu aingilie kwenye maombi yako. Unakutana changamoto, alafu Roho Mtakatifu anasema jiombee wewe. Nimuombee yeye. Yaani wewe ndio unamfundisha. Chukulia uko kwenye gari. Si wapendwa, tumezoea kuomba. Kwa unataka uombe, Baba naomba ili gari Baba litetee, funika, si na nini na nini. Hapo gari linatembea. Sasa wewe umezoea kwamba mnaombeaga madereva. Unakuta Roho Mtakatifu anasema usimwombee dereva. Sasa unasema Mungu, hey, ndo anayeshika usukani. Nani? Roho Mtakatifu usimwombee dereva, wewe ombea usalama. Umekomaa kuombea dereva, kumbe na mapepo yamelipuka kaachia usukani. Sio, unanielewa anachosema eh? Kwa akikuongoza Roho Mtakatifu utaomba kadiri apendavyo Mungu. Na kuzuia usimwombee dereva, najua na mapepo na gari liko kwenye mwendo. Haya mapepo yamelipuka sasa, kaachia mikono. Wa dereva sasa ukumsikiliza Roho wa Mungu wewe. Hebu nikuulize, unapoombea biashara yako wewe unaombaje kama biashara yako inahusiana na Mungu sasa? Baba, nimepika jaba la mandazi, hakika mwaka huu navuka, hakika Bwana utanitetea. Ninakuamini Mungu wa Israeli, bariki, bariki Bwana, ninayatakasa wenye dhambi wasiguse, kwa jina la Yesu wasiguse. Mtaani kwenu kuna wapendwa wawili na walilaza viporo vya wali. Unarudi na jaba zima sasa. Alijanena, napigwa vita wapendwa. Unapigwa vita na maombi yako mwenyewe. Mimi Mungu nafanya biashara mahali hapa, naomba nikumbuke Bwana, naombea uchumi wa jamii yangu, naombea uchumi wa wanaonizunguka hapa. Hivi mfano mtu anayetengeneza majeneza, kwani anaombaga watu wafe? Lazima ajue namna ya kuomba, kwa sababu huwezi kuomba watu wafe kisa unatengeneza majeneza. Mungu fungua milango, waone aibu wanaozika kwa mikeka, kwa jina Yesu, waone aibu. Waanze kuzomewa, waanze kuzomewa. Kwa unakuta mtu sasa, tusiaibike, tuchange tu tukanunue majeneza. Kwa Roho Mtakatifu anaachia kuomba na namna ya kuomba uombeji. Ukijifanya machino, anasema ngoja akajigonge, atarudi kuomba please. Haleluya, haleluya. Nani ananielewa vizuri kwenye mwingiliano? Usiwaze peke yako mwanangu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kazi hiyo hiyo. Yupo kwa ajili ya kazi ya kukusaidia. Yaani maisha ni ya kwako wewe, yeye yupo kuongeza nguvu unapokwama.
Kuna mtu anakasirika hadi anazimia. Unakasirika hadi unazila wali. Hebu fikiria umefikia hatua ya kuzila wali. Na wamekugundua na hasira, wanakuchokoza siku ya wali. Ya ugali unabembelezwa, ya wali unahakikisha umechokozwa na hawabakizi. Ili ufanikiwe katika kile eneo la maisha yako. Neno fanikiwa maanake fanyika au tekelezwa kwa usahihi kama ilivyokusudiwa. Neno fanikiwa, ili ufanikiwe katika maisha yako, manake neno fanikiwa limeandikwa hivi: fanyika au tekelezwa kwa usahihi kama ilivyokusudiwa, ndio kufanikiwa. Tekelezwa kwa usahihi kama ilivyokusudiwa. Mfano, nina uhitaji wa 300,000, nikipata 50,000 sijafanikiwa. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kufanikiwa ni kulifikisha jambo litekelezeke kwa usahihi kama lilivyokusudiwa. Ndio maana Biblia inasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Hivi ni kweli shetani ashambuliagi kwenye familia? Sina wauliza wapendwa, ashambuliagi? Hamuuguagi? Sasa kwa nini Biblia inasema haitafanikiwa? Manake kama ule ugonjwa lengo ili liwe sahihi ni kifo chako. Kwa unaishia kuugua tu alafu haufi. Manake lile lengo halijatekelezeka kama kusudi la adui alivyokuwa nalo. Haleluya, haleluya. Sasa wewe kwenye maombi, Baba, mbona ulisema Mungu silaha zitafanikiwa? Anasema ungejua wewe ulitakiwa ukate moto leo. Kwa ukiona umeugua tu, umeharisha tu, au umekula chakula sio kina sumu, ukaharisha toka asubuhi mpaka jioni, ukadunda mchana au tena kesho huko mzima. Nataka nikwambie hiyo silaha haijafanikiwa kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kwamba uishe. Hata maliza shule, hata maliza shule. Unasema toka nimefika form 5 ninaugua ugua, lakini sasa si ndio huko form 6? Kuna uwezekano utakiwa ufe mwanzoni kabisa ukiwa form 5. Kwa ile silaha pia haijafanikiwa. Kwa sababu fanikiwa manake tekelezwa kwa usahihi kama ilivyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Rudia kusema ameni. Kazia tena kusema ameni. Kwa hiyo kuna mambo mengi unahisi hujavuka, lakini Mungu anasema angejua angeanza kushukuru. Mungu, nimetukanwa mimi, nimetukanwa Mungu. Hii aibu Baba, hii aibu. Unanungunika kwenye maombi. Kuna uwezekano umetukanwa, ilitakiwa uchomwe kisu. Kwa mtu kaishia kutukana tu. Kwa sababu kuona kisu ndio maana unalalamika. Ungeona kisu kwenye ulimwengu wa roho ungesema wewe tusi kitu gani? Kwani linajibandika usoni? Kwamba wewe dada wewe, mbona hapa tusi kubwa hili? Nani amekutukana? Utaulizwa. Ni wewe unalibrand lionekane liume. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwingiliano na Roho Mtakatifu ili ufanikiwe katika kile eneo la maisha yako. Haya sasa, hebu fungua kitabu cha Warumi 8 mstari wa 16. Warumi 8 mstari wa 16.
Warumi 8 mstari wa 16.
Amen.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Haleluya. Roho mwenyewe, hebu sema mwenyewe. Hatumi mwakilishi. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo Roho hufanya kazi vizuri na roho zetu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sema watoto. Manake tumezaliwa na Mungu. Punga mkono namna hii. Ukijiona wewe sio wa Mungu, ujue ndio ukweli. Narudia tena. Kwa mfano umekaa hapa sasa, ila mimi wajiana mtu. Yaani mwenyewe tu unajiona, ujue ni kweli.
Aidha, kuna mwingine anaweza akashuhudiwa hivyo kwa sababu ya mafundisho aliyofundishwa ya uoga juu ya Roho wa Mungu, ya kumwogopa Roho wa Mungu kiasi cha kwamba hawezi kumsogelea, wakati ndiyo ofa pekee tuliyopewa kutoka mbinguni ambayo inaweza kuhimili udhaifu wetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kazi ya Roho ni kushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa ambaye anaweza akaingiliana na roho zetu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ni roho. Sema mwanadamu ni roho. Anaishi kwenye mwili, anayo nafsi. Kwa wewe ni roho. Na ndio maana mwanadamu kwa asili hana mwisho. Yaani wewe ulichozaliwa ulikuwa mwili tu, lakini roho yako ilikuwepo. Mama alituambia hapa, kabla sijakumba katika tumbo na alikujua, maanake ulikuwepo wewe kabla tumboni hujatengenezeka. Kwa kuwa ni roho, maanake hauna mwisho. Na ndio maana hata moto ule wa jehanamu ni wa milele, kwa sababu hakuna namna mwanadamu ataisha. Mwili unaweza kuisha. Sasa huyu roho ana uwezo wa kuingiliana na roho ya kwako, akakuthibitishia kwamba hapo ukatubu tu, hapo uko vizuri. Sasa changamoto iliyopo rohoni, unashuhudiwa kabisa una amani na nini, alafu unasema pole mwe jamani, unapita pagumu na unaanza eti hi, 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 hi. Lakini mbona roho ameshakwambia hauna shida? Ukienda kwenye kioo peke yako unajiona mzuri kabisa. Watu wanasema umejiona vizuri kwenye kioo, huoni kama shavu la huko limezidi? Yaani wewe ulishajiona kabisa, na roho akasema wewe uko vizuri. Wewe ni mzuri ila karangi sasa ako karangi sasa. Kwa umekomaa, huna amani. Huna amani, unahangaika na rangi. Utapishana na muujiza wewe. Unakuta mume wako anataka rangi hiyo sasa. Wewe ukakomaa kuibadilisha. Kubali. Alafu muda mwingine jifunze kukaa, unakaa peke yako. Ukikaa mahali unasema hivi mimi ni mtu wa namna gani? Umekaa mahali. Hivi mimi ni mtu wa namna gani? Hivi unajua wengi hamjijui hapo. Yaani wewe unaweza kumfafanua mwenzio alafu wewe tukikuuliza hivi wewe mtu wa namna gani? Huwezi kujisema hapo. Yeah. Ukishajijua kujifafanua, utajua namna ya kuishi na wewe. Utajua namna ya kujilea. Utajua namna ya kujilinda dhidi ya uovu. Wewe unajua una hasira, unakaa na wachokozi. Si kwa sababu hujijui? Sijui kama swali neno zuri. Wewe unajua kupenda, kila mtu unampenda. Unakaa kwenye makusanyiko, utapenda wangapi sasa mwenzangu? Ndio ile leo umefunuliwa mweusi, kesho unafunuliwa mwekundu, kesho kutwa unafunuliwa wa bluu, kesho kutwa unafunuliwa wa njano, mpaka sasa uko dilema sasa umeshindwa kwa kwenda. Kwa ukishajijua unajua nini cha kufanya. Ukijua wewe mbishi, ukienda ukweni usikae muda mrefu kwa sababu utambishi hapo. Unajifanya una dharura, tumetingwa. Ndio maana wale wafanya kazi akienda huko anaenda siku zina likizo inapoishia kwamba nilitingwa ile sana nikatamani nikae sana, kumbe nalinda nini? Haleluya tena. Roho hushuhudia pamoja na roho zetu, na ndio maana ni muhimu. Kwa hiyo anayeweza kusaidia roho yako ambayo ndio wewe ni Roho Mtakatifu. Akishaingia kwenye roho yako ni rahisi kuathiri mwili. Mwili ni umbo la nje la mwanadamu, kwa mwili sio mwanadamu mwenyewe. Roho ndio wewe sasa ambaye tunaongea na wewe. Yaani leo roho ikiondoka tunasema mwili wa fulani huyu hapa. Ni kama ataamka jamani. Lakini mlikuwa mko naye kila mahali, kwa hakuaga yeye, yeye alisitirika ndani yake. Na ndio maana jambo lolote unalofanya likiwa baya, roho itapiga kelele. Likiwa zuri, roho itathibitisha. Na hata kama watu wanasema wewe hufai kitu, roho ni kusema wala usihofu mwanangu, endelea mbele. Unaweza Kaanzisha vizuri, kama ni wimbo watu wamekuchukia, unaanza kujitafuta, Mungu nakosea wapi? Unashangaa Roho ni Roho Mtakatifu anasema wivu tu, wewe endelea mbele. Na ndio maana unagundua watu hawakatagi tamaa kiroho. Kwa nini? Mwingiliano wao na Roho Mtakatifu. Hawamuombagi tu kwenye maombi ya kuomba, wanamtakaga hadi kwenye chakula. Hajala, unajua kuna maombi yanapishana ya kuombea chakula eti. Kuna mengine unakuta mtu anaomba muda mrefu na hakupanga kuomba muda mrefu, anakemea toka kwa jina nguvu za giza, unavunja mpaka anajiuliza kuna nini? Roho akiingilia kwenye maisha yako, kila jambo litafanyika kwa ufanisi. Rudia kusema amen. Rudia kusema ameni. Wanaosoma Biblia, kuna kipindi fulani kuna watu waliwahi pika maboga, Biblia inasema yakawa na mauti, na pia akasema nasikia mauti, kufa, kufa, kufa. Mtumishi wa Mungu akayatamkia neno. Kwa hiyo kuna uwezekano unaona kabisa hii juisi haina shida, alafu ikawa imenuizwa kitu. Roho mwenyewe kwa kuwa umeruhusu aingiliane na wewe kwenye maisha yako yote. Nataka nikamsalimie shangazi leo, alafu Roho anasema baki hapa hapa. Anasema a a, nitakuwa sina msimamo. Haya, utarudi unalia. Baba, nikirudi tena mimi kwa shangazi, mimi mbwa, nikirudi unajua mimi mbwa. Acha kuongea vingi unavyoongea. Roho fanya mwingiliano naye, na sio mgumu kama unavyomdhani wewe. Roho Mtakatifu anasubiri tu useme niko hapa. Na ndio maana hata hapa tukianza kumwabudu Mungu ukasema niko hapa, unajazwa, haijawahi kutokea. Yaani ukaondoa, yaani hakuna mwanadamu atafanya ubora wa kumridhisha Mungu isipokuwa Mungu ameingia ndani yake kumboresha. Amnisikii? Yaani ukiona umesema ukweli, ujue sio wewe, ni Roho wa Mungu ameingilia ndani yako useme ukweli. Pasipo yeye hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Si umenielewa vizuri? Ukiona Daudi anasema sina wema wa kutosha ila utokao kwako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu ukiona nimefanya wema ujue ni ule wako ulioweka huo. Yaani mimi siwezi kudunduliza. Yaani ukiona nimeomba hadi nikajisikia raha, ujue ni wewe Mungu umeingia ndani yako. Kwa hiyo nimekuruhusu sasa, ingilia. Naombea wazazi wangu wanagombana, nasema Roho Mtakatifu, mimi ni mtumishi wako, ninawainua wazazi wangu, ingilia kati, ingilia kati. Utashangaa mama anakupigia, we mwanangu, baba yako amecheka leo, amecheka, ama tumecheka. Basi wewe mwenyewe, yaani sijui pepo gani limemuingia leo, amecheka. Wakati wewe umemuombea, alafu yeye anasema pepo eti. Roho, haleluya, haleluya. Wewe ni kidato cha sita, unajiandaa kwenye maandalizi. Mama amesema dawa sio kuweka tu miguu kwenye ndoo. Roho Mtakatifu ingilia kati. Ndio maana mimi kipindi changu cha maisha yangu yote sasa hivi, yaani toka nilivyookoka, nilivyoanza kuisikia sauti ya Mungu, popote utakaponikuta, utanikuta na karatasi, utanikuta na peni, sio za kusaishia daftari. Kwani hapa nasaisha? Kwa sababu muda wote Roho Mtakatifu atasema andika kichwa cha somo hili, nitaandika. Wengine hapo unajua kabisa we ni mtunzi wa nyimbo, ndio maana wimbo umetokea ukiwa shambani, unafika nyumbani umesahau, unaanza ilikuwa wimbo tena jamani, yaani ulikuwa mzuri we, yaani kwa sababu hujajijua we ni nani. Ukishajijua unaanza kujihendo ili kusudi la Mungu litimie kwako. Kwa hata muda mwingine nikiwa kwenye usafiri, niwe kwenye pikipiki, kwenye gari, akinisemesha tu nasimama naandika kwanza. Si unajua wanaoelewa kuandaa somo wanaelewa. Kuna muda upako unakuja unaandika, alafu unakata, hata hujaziliza vijai. Na ndio maana wanaojua kuandaa wanafanyaga hivi, si na nini na nini, hiki na hiki. Mfano Yesu alijigeuza maji kuwa divai, haendi kwenye mstari, anaandika tu Yesu maji kuwa divai, anaendelea anaandika anaandika, Bartimayo kipofu, anaandika anaandika, baadaye ndo anajianziliza hivyo vifungu. Kwa nini? Ni breakthrough ambayo ameshaijua. Hasa wewe kuna muda breakthrough inakuja, ngoja nioshe vyombo, ikikata ndo naanza hivi nini vile, hivi nini vile. Pale neno lililoanza lilikuwa na K, lilikuwa na F hivi, F mwanzoni hivi.
Ndio ishaenda. Kimjua kuingiliana na Roho wa Mungu utajua huyu ni yeye hapa. Ndio ile tunakaa hapa alafu mtu anasema Roho wa Mungu ameniambia tukiwa hapa. Kwa nini? Ameingiliana naye kiasi cha kwamba anaathiri shughuli zingine kwenye maisha yake ili yeye afanye kwake. Kazi ya kusema amen. Ongeza tena kusema ameni. Rudia tena kusema ameni. Rudia tena kusema ameni. Ai. Nataka tuombe. Kunawezekana una kipawa, kunawezekana una huduma ndani yako, kunawezekana una karama kabisa ndani yako, lakini kuna muda inakuwiwa kufanya kitu, unakuta ufanyi. Sasa kiu yangu, kile eneo la maisha yako, mwambie Roho Mtakatifu, njoo, njoo hapa, njoo hapa. Na uzuri ambayo huwa hutaki kumwonea aibu ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye aliyetumwa kutusaidia katika nyakati za mwisho. Tutafafanua Roho Mtakatifu ni nani vipindi vijavyo, ila tunataka ujue kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwenye maisha yako. Ndio maana kuna muda mtu anaweza kukaa chini ya mti mnazi, chini ya mnazi amekaa namna hii, alafu rohoni kunasema ondoka, ondoka. Unaondoka, unashangaa nazi imedondoka pale, pa machale, yani machale, nina machale. Moyo mmoja ukasema pita huku, mwingine ukasema pita huku. Nilianza kabisa alafu nikarudi, kumbe kule ndo kulikotokea tukio hili. Roho Mtakatifu. Kwa nini nakufundisha? Ili ukuze usikivu wako ndani. Na anatumiaga mawazo hayo ulionayo ya kawaida. Ndio maana kuna muda mtu anawaza kitu ambacho hakutegemea. Hivi ni nini nawaza? Sasa anatikisa na kichwa. Hivi mbona nawaza mengine hapa? Au nina mawenge? Una mawenge. Roho akitaka kuingia kwako, anaongea na wewe kwa mawazo ya kwako hayo hayo. Ni wewe kuamplify vishindo vyake vikiingia ndani yako. Haleluya. Sidhani kama umejibu, nasema haleluya. Sidhani kama umenielewa, nasema haleluya. Holy Spirit is there for you. Is there for you. Waiting for you. Kwa hiyo hapo mtu anakusubiri. Ndio Biblia inasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akinifungulia. Hajasema tu nitaomba naye, hadi atakula naye. Kuna mama fulani, sijui kama niliwahi hapa Kigoma huko, kuna jamaa fulani alikuwa anapambana sana na walokole, yeye alikuwa mchawi, si mganga. Kwa kuna muda anaweza kaingia ndani kwako, umeweka ugali, yeye anaweka mavi. Kwa mnakula mavi, nyie mnafikiri ugali, kumbe mnakula mavi. Sasa akakasirika sana, akasema kwamba mimi nitakachofanya sasa hivi naenda kwenye nyumba ile ya wapendwa, wanapoombaomba wanatuvurugia mtaa wetu. Akasema gia ya kwanza naenda kuwalisha mavi, alafu mara ya pili ndio nitaenda kuwaloga usiku. Anasema amefika akawahi kabisa kabla ugali, kwa kaingia yuko kwa ndani. Si unajua yuko kwenye genotype, hayuko kwenye phenotype, kwa haonekani muda huo. Kasimama yuko ndani mle. Chakula kimesogezwa pale, kama mama anapambia zake, akasema baba fulani karibu sasa, na nyie msogee tuombe. Baba, katika jina Yesu nanyunyiza damu ya Yesu kwenye chakula hiki ili wachawi wasikiharibu. Fikiria. Huyu jamaa anasema kama mama kameniona nini? Akajua kameongea maneno matupu, kwa sababu maneno ni roho. Aliposema moto, tafsiri ya ulimwengu wa roho sio neno moto, ni moto kweli. Punga mkono namna hii. Na ndio maana hata wachawi wakija kukupiga roba, gia ya kwanza na kuzuia usiongee, kwa sababu unachoongea ndicho kinachompata. Yeyote aliyefanikiwa kama waliowahi pigwa roba, ukisema nyosha hapa, hawanyoshi wapendwa, kuonekana wa kiroho hawanyoshagi. Lakini ukifanikiwa tu kwa Yesu ndio umeachiwa. Usipotamka neno anakupiga roba. Kwa nini anazuia? Kwa sababu maneno ni roho. Unachokisema mdomoni hapa, rohoni sio neno tena, rohoni ni kitu. Ndio maana unaposema naachilia moto, Unaliambia pepo naungua, alafu unaona sasa aliko serious, linaungua wapi? Ulisahau kwamba unachoongea sio neno linaenda ulimwengu wa roho, ni kitu halisi kinaenda. Wanaposema naachilia amani juu ya huyu mtu mwingine, unapomwona unashangaa pale, sasa nashangaa niko wapi? Uko wapi? Kwani kile unachokisema ndicho kinachoenda, sio neno nalolisema ndio linaenda. Sasa yule mama akasema nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiki chakula, wachawi wasikiharibu. Yule jamaa akaona kama tuna matone tu ya damu hivi. Akasema ngoja nijaribu. Kwa sababu anasema tulikuwa tuna uwezo, unabeba sahani ya chakula unaweka pembeni, unamimina pale kinyesi kwa watu wanakula hawajui. Au tunaweka lilo fulani linahatamia kile chakula, linaitwa mamuma, linahatamia sio kile chakula. Likiwa anasema nyie mnakula hamshibi. Ni kama mnakula carbon dioxide, wanaoelewa chemistry, carbon dioxide mnaweza kushiba eti? Sasa anasema sasa mimi nikataka nikanyage. Anasema nikataka kwanza nikanyage kile chakula. Anasema napokanyaga tu tudamu fulani tulitoka kwenye ugali tukanirukia, nilipigwa shoti nikadondokea kule. Anasema nikaanza kuogopa. Akadada kako serious. Hapo anaogopa hata ku exchange sasa ili aweke kinyesi. Sasa akasema tutaonana, tamnyosha usiku. Amekaa mle ndani. Wamekula piga stori baadaye. Jamani tunaenda kulala tuombe. Mama yule sijui siku ile na yeye hakujua kwamba Roho wa Mungu ndio anayemuongoza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tulinde. Tunanyunyiza damu Yesu kwenye kuta. Aliposikia kwenye kuta akasema, kama ugali sijakanyaga, sijui pa kutokea hapo. Kwenye kuta zote mchawi akiingia tumkute asubuhi. Akasema hii ngoma hii tayari. Na ndio maana unaweza kusimama hivi madhabahuni unahudumu namna hii, alafu mtu umemwangalia namna hii, anaishi umemwangalia peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Roho ndo anayekuongoza uangalie wapi ufanye nini. Basi akafanya hayo kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru Mungu, utatulinda. Damu yako ya agano jipya, damu yako ya Pasaka. Kamaliza yule mama, wanaenda kulala. Akaanza kuogopa kuparamia ukuta. Kwa wazo la kuloga likaisha, likabaki la tunatokaje hapa. Sasa nikawaza, ngoja nijaribu kuparamia ukuta. Anasema nikigusa ukuta, cheche kama fulani za damu napigwa na dondokea katikati. Nikitaka usogea napigwa na dondokea katikati. Pa kutokea hapo unawaza tena kwenda kuloga. Kwa nini? Alisema kwa sababu ndani yake alijikuta anaongea ambacho hakukusudia kuongea, kwa sababu Roho ameingilia kati kwenye maneno anayoongea. Na hata ukiwa unaombea jambo, ukiona maneno ya aina fulani yanakulazimisha uombe kwa namna hiyo, usijifanye una msimamo kwamba nasema nitaombea hivi. Roho ndo anayetusaidiaga kuachilia vitu. Bwana Yesu asifiwe tena. Rudia tena kusema amen, amen, amen. Sasa anasema saa 11 yule mama amewahi kwa ajili ya kuandaa. Si unajua mwanamke anaamka kabla ya hakujaisha usiku. Sijui kama unaamshwa saa 5 na udenda mdomo wote kama umenawa maziwa, si ndivyo? Saa 5 kamdada kanaamka na kucha ndefu. Anasema mama ameamka saa 11. Sasa hapo mtu amedhihirika mwilini, sio yule wa rohoni alikuwa aonekane, sasa yuko etymological. Kasimama pale amevaa bila nguo. Haleluya, haleluya. Amevaa bila nguo. Mama anasema, baba fulani mchawi amekamatwa. Hebu niambie, ungekuwa wewe ndio umemkuta. Na ulihisi wiki mbili tatu alikupiga roba. Amekamatwa, mjinga, amekamatwa. Kaanza kufoka pale, baba anakuja. Anasema sasa unaona ulichokipata, sisi ni moto. Hivi na hivi. Akasema yule mama pale, baba atoke sasa aende nyumbani. Sasa aende kwake, amevaa bila nguo. Hapo imekuwa saa moja moja kumekucha sasa. Baba akasema hapana, asiende hivi, ngoja tumpe nguo. Usimpe ili ajue uchawi haulipi. Baba na munkari yakimpata adui wa mama, mnakuwa mashabiki wa kwanza kuliko wa baba. Akapiga pale. Mama akasema hapana, sisi tumeokoka.
Kabidi achukue suruali ampe na t-shirt. Wakati huo si nilikwambia alikuwa amebeba kinyesi enzi za lambo nyeusi zile. Sasa ndio inaonekana lambo nyeusi na mashabiki. Si mnafahamu aina ya washabiki wanaoshabikia kinyesi. Haya, kwa ameshika pale. Kavaa, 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 amemaliza kuvaa. Mama, usisahau mzigo wako. Mbeba. Anasema ilikuwa saa 4. Anayeshuhudia ndio huyo aliyeenda huko. Sasa hivi ameokoka na anamtumikia Mungu. Anasema nilivyobeba ni pana umbali. Anasema nilivyobeba kile kifungashio njiani sikukumbuka kutupa. Alibeba na nzi wanafuata njia nzima mpaka kafika nacho nyumbani. Mtu akasema, na yeye mke wake hajui, kwa sababu anasema tukiwa kwenye hiyo hali tunawafumba akili wake zetu wasifuatilie maisha yetu wala wasitujue. Anashangaa baba fulani badala ya kubeba dagaa akabeba dagaa negative. Anatokeza sasa pale. Baba sasa, nini kinakupata? Ndo naye anagundua nimeshika mavi, ndo anatupa sasa pale. Kwa nini? Alichokisema hakusema kwa sababu anajua kuomba. Hivi unajua kuna watu wanaomba maombi marefu kwa sababu ya uzoefu, sio kwa sababu amemruhusu Roho wa Mungu aingilie kati kwenye yale anayoomba. Na ndio maana Biblia inasema mkiomba sawa sawa na neno langu, mkiomba sawa sawa na mapenzi yangu. Kwa lugha nyingine, mkiomba nje ya mapenzi ya Mungu hamjibiwi hata mkeshe kanisani. Nani anaweza kufanya uombe kama Mungu anavyopenda? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Narudia tena, haleluya. Anza kuweka mwingiliano. Kuna rafiki yangu mmoja alinishuhudia kitu ambacho nilishangaa. Akasema kuna mwaka wanafanyaga maombi. Mfano mimi na kaka Mwamsiku tu tuna maombi kila tunapoanza mwaka tunapeana ajenda. Yaani naandika ajenda zangu na yeye anaandika, tunakuwa na nakala mbili. Nakala yangu nitabaki nayo na ya kwake moja, yeye atachukua ya kwangu na ya kwake. Tunaziombea mwaka mzima. Baadaye anasema walipokuwa wamekaa wanapoombea, walipomaliza kwa bwana chukua hizo, lakini anasema mwenzie akasema naomba unishirikishe. Ni kaka fulani mtumishi wa Mungu, unamuonaga hata kwenye mfumo, kwenye mtandaoni huko. Sasa akasema bwana, kama kuna jambo ambalo na wewe tushirikishane kwa uwazi, tuwe huru. Yule rafiki yake akamwambia, bwana, mimi suti zimeisha, ombi moja wapo namuomba Mungu anipe suti mwaka huu. Hebu niambie, wangapi mwaomba nguo kwa Mungu? Nguo huwezi kuomba bwana, ni kupiga vibarua. Ndio unapiga vibarua, ukipata hela unanunulia Panadol. Ukipiga vibarua ukipata hela mdogo wako kavunja kucha. Ukipiga kwa sababu nini? Hukuweka kama mfumo ambao unatakiwa Roho Mtakatifu aingilie. Anasema sikutaka kumvunja moyo kwamba we unaanza kuomba na suti kwa Mungu sasa huko serious. Ila moyoni alisema nilishangaza, anyway nijifunze. Kwa sababu ikabidi walibebe lile ombi, omba Mungu achilia neema. Kufika mwezi wa 12 jamaa alikuwa na suti 6. Mwisho mwezi wa 12 wanatathmini yale bwana mtumishi ya mwaka jana na nini na nini. Sema namshukuru Mungu nipata suti. Kuna sehemu nilienda hudumani, kuna mtu akasema kakate vitambaa vitatu, akakata mwenyewe na nikapima nikashona. Sehemu nyingine mtu akanifanyia hivi, sasa hivi ninazo 6. Jamaa akasema nimegundua na yeye mwaka uliopata akaandika na yeye. Anasema kufika mwezi wa 6 yeye akapata 3. Anasema nishagundua. Kumbe hizi dili zingine tunatumia jasho na kile unachokipata kwa sababu unachokitaka hujataka kumshirikisha Roho Mtakatifu, adui anakuja na kipiga pale. Mimi nasomeshwa na mjomba. Mungu, mjomba ni mama wa kiume baba. Nasema Mungu, mjomba ni mama wa kiume, hawezi kuniacha. Toka naanza kusomesha uchumi umepigwa. Ndio anahuzunika ukiwa umeishiwa, lakini hujamshirikisha Roho Mtakatifu. Muunganishe na mjomba. Mwambie Roho Mtakatifu na mkuunganisha na mjomba kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu. Acha punda atembee juu ya nguo kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili yangu uchumi ufunguke kwenye familia. Kuna watu hapa wazazi walikuwa wanaenda vizuri kiuchumi, ulipofaulu tu wanatembelea choki, kwa lugha ya waendesha pikipiki. Wanapumulia mipira, wako ICU yani. Akina Akikuangalia ndo baba sasa wavumiliagi. Na afu mama anasema mwanangu jitahidi. Baba akikuangalia tu wanaona huruma anaondoka. Kwa sababu baba yote akifeli jambo huwa sio mwongeaji, anaivia ndani kwa ndani. Jifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna tabia na kusumbua, mshirikishe Roho Mtakatifu, utakuja kushuhudia muda si mrefu hapa. Hebu fikiria wachawi wameona kwako ni kijiwe. Leo wamekalia kichwa, kesho wamekalia masikio, kesho shingo, kesho kutwa kiuno, sio na nini na nini. Hebu niambie mtoto wa Mungu, na Mungu yupo na Roho Mtakatifu anasubiri ingilia kati. Hivi unajua kuna watu hata wakiwa kwenye siku zao hapa hata darasani atakaa. Haya, huwezi kumwambia Roho Mtakatifu ni mambo ya kidaktari. Acha wakunyoshe. Mshirikishe uone. Mwambie Roho Mtakatifu, hili jambo na likome kuanzia leo. Usiseme likome kwenda mwezini, yani likome maumivu. Maana nafunga hii hali, utakuwa hujajua cha kuomba. Si unajua kunaweza kuwa unaomba hujui cha kuomba. Haleluya, haleluya. Nakwambia hiki kwa sababu nimeona Mungu akifanya. Na mtoto mmoja alidondoka wakati wa mtihani wa National Form 2 miaka ya nyuma, nikiwa pale kwenye shule fulani hivi. Akadondoka wakati wa mtihani. Anateseka mtihani wa hesabu. Mimi sipo, nimefika pale, msimamizi mkuu anahangaika, anawaza kuandika ratiba, ile ripoti nitaandikaje? Mtoto anagaragara chumba cha mkuu wa shule. Mkuu wa shule kaleta eti panado zinazimishaga yale maumivu. Mbona mjibu? Haya basi, tujifanye hakuna kitu cha namna hiyo. Haya. Sasa mimi nikafika, yule binti anagaragara kule ndani. Hapo msimamizi anawaza, amepanic, mtoto asipofanya mtihani. Naanza kuandika maripoti ambayo nitaulizwa ulizwa tena. Baadaye mimi nikafika nikaingia kwenye ile ofisi ya mkuu, dogo anagaragara, mkuu kaenda tena kutafuta dawa zingine. Nikamwambia nini? Tumbo, tumbo mwalimu. Sasa mimi huwa sinauliza kibiolojia. Nauliza la bleed. Hapo hakuna cha asili sasa. Nikasema maumivu yamekolea. Weka mkono tumboni. Nikakemea, vipi? Sijisikii maumivu tena. Ametoka nakimbia kwenda darasani. Msimamizi yule aliniangalia, yani unajua ananiangalia animalizi. Nikasema hizi issue za Roho wa Mungu. You request intervention from the Holy Spirit to intervene whenever there is obstruction of your life. Kwa ametoka pale darasani mbio kufanya mtihani na akafaulu vizuri. Toka siku ile msimamizi tukikutana mara sana, mchungaji anataka mchungaji. Kwa nini? Roho Mtakatifu anaweza kuingilia kila circumstance kwenye maisha yako. Mimi mzito wapendwa. Nikianza kusoma, nasoma saa moja nzima na sahau dakika moja. Yaani ukianza mstari mwanzoni kule kusoma, unapofika mwishoni huku utafikiri mtu anapita anafuta huku ulikotoka mstari. Kwa unafika mwishoni, yaani kuna mmoja alitolea mfano kwamba nyani alikuwa anaiba mahindi, akawa akifika anachuma hindi anaweka huku. Si anatembelea miguu mitatu, anachuma lingine anainua anaweka huku. Anafika pale anachuma lingine anainua anaweka huku. Alifika na mahindi mia ngapi? Kwa ndicho adui anachofanya. Na ndio maana mpo hapa wengine ukitaka kusoma kuna hoja nyingine inakuja kichwani. Angalia tu prepo, utagundua wale chinga wa prepo wanaozurura mle prepo. Kavuta na meza. Jamaa, ule ukoko ulimaliza. Ukimuuliza una njaa? Ah ah. Anakaa tena. Yaani utafikiri kitu fulani kinakuja huku ndani, mzuka wa kuzurura. Unaenda huna hata sababu. Unaanza mwandiko wako mzuri. Yaani ndio ulichotokea kule kwenye kitabu. Request for the assistance. Mafanikio ya mtu amefungwa kwenye muda. Adui akichezea muda wako, amechezea hatima yako. Umetoka plepo sasa mpendwa, kutubu nashindwa kwa sababu na jana tena ulifanya hivyo hivyo ukatubu, umerudia tena ukatubu, umerudia tena.
Ruhusu Roho Mtakatifu aingilie ratiba yako. Natolea ushuhuda huu unapoelekea kuomba. Mwaka fulani nikiwa nasoma olevo, nilikuwa mwenyekiti wa UKWATA miaka hiyo. Unajua ilikuwaga tuna kipindi cha dini mpaka saa 2 kamili. Sasa ikawa tukitoka tu kwenye kipindi cha dini, nabeba daftari kwenda prepo, mapepo yamelipuka, unakemea saa 4 mapepo yameisha. Kesho tena saa 4 mapepo yameisha. Yaani nikitoka tu mara mtumishi nisaidie, mimi sielewi, umeombea umeombea. Yaani prepo inapoisha ndo na lile tatizo linaisha. Nikarudi nisema hii issue inaliwa muda wangu. Nikaanza kuvunja na katalo zinazoingilia ratiba yangu kwa jina la Yesu Kristo, nitasoma, nitafanikiwa, hakuna kitakachosimama mbele yangu, kama neno linavyosema, hapata kuwepo mtu atakayesimama mbele yangu. Nikaomba. Baada ya kipindi cha dini jioni, hakuja hata mtu. Nikaelewa adui tunayepigana naye ni mwenye uelewa mkubwa sana. Haleluya! Sasa kuna kitu unanisikia vizuri? Roho Mtakatifu ahusike. Kuna watu una uchungu ndani yako mkubwa sana. Ulisema kabisa siwezi kusamehe. Kama huwezi kusamehe, huwezi kusamehewa na Mungu. Biblia inasema utusamehe kama sisi tunavyosamehe. Kwa lugha nyingine, tukisamehe sifuri, utusamehe sifuri.